Na mara baada ya kikao cha wazazi na viongozi wa shule hii ya msingi ya Fountain Gate ambayo inapatikana Dodoma. Haya ni maoni ya baadhi ya wazazi ambao wamehudhuria katika kikao hiki kilichofanyika siku hii ya leo.
Kwa jina naitwa Wahida Maimu, ni mzazi na wanafunzi hapa Fountain Gate.
Naitwa Mwalimu Abilius Wamara, mwalimu kiongozi shule ya awali na msingi Fountain Dodoma.
Awali ya yote naitwa Abu Muro, ni mzazi wa ni kaka wa vijana wanne wanaosoma hapa kwa maana standard 6, standard 4 na middle.
Kwa kweli nashukuru walimu wametutengea muda, wametuita katika kikao. Kikao kimeenda vizuri sana. Tumeweza kujadili zile changamoto zote ambazo zinawapata wanafunzi na walimu na sisi wenyewe wazazi. Kwa hiyo walimu wametupokea vizuri, hasa Ticha Wamara amepokea changamoto zetu zote na kuahidi kwamba atazifanyia kazi. Kwa kweli tunaipenda Fountain, ndio maana tuko hapa na sisi ni wadau wakubwa, tumeanza siku nyingi na tunawaahidi kwamba tutaendelea kuwa na nyinyi mpaka pale tutakapofika mwisho wa malezi yetu. Na napenda kusema msiogope kupokea changamoto za wazazi, kwa sababu changamoto ndo sehemu ya kujenga. Changamoto ndio iliyoifikisha Fountain hapa ilipo sasa. Bila kuwa na changamoto na kujua jinsi ya kutatua, shule haiwezi kwenda mbele. Kwa hiyo kwa hilo nashukuru sana kwa mapokezi ya mkuu wa shule na kukubali, kwa sababu kuna walimu wengine wanakataa changamoto, wanabishana na wazazi, lakini yeye ameweza kuwapokea na kutoa ahadi ya kuwa itaendelea kufanya vizuri kama ambavyo inafanya vizuri sasa.
Kiujumla kuhusiana na kikao, nimependa cha kwanza ushirikiano wa uongozi wa shule ya msingi kwa kurejesha mrejesho ambao ulikuwa kikao cha awali ambao ulifanyika mwaka jana, kutoa briefly ambayo imesaidia kujua baadhi ya mambo ambayo yaliongeleka na kuweza kutoa mrejesho ambayo yanaweza kufanywa kazi na mengine yatafanywa kazi kwa mipango ya mbeleni. Lakini kwa kikao cha leo pia nawapongeza wazazi wote ambao wameweza kutoa maoni yao ama changamoto zao kuelekea kwa shule, kwa maana kila mzazi ana changamoto zake anazokabiliana nazo kwa mwanae, kwa mzazi, kwa mwanafunzi kuja kwa shule, kwa shule kuja kwa mzazi. Tunashukuru kuweza kupata maoni ya kila mzazi. Naamini uongozi wa shule kwa mwalimu mkuu na staff wake kwa ujumla watafanyia kazi yale maboresho yote ambayo wazazi wameweza kuongea, na mwisho wa siku kusogeza mbele gurudumu hili la FGA, kwa maana kufika mbele, kwa maana competition ya taasisi za kielimu ni kubwa sana na vijana wengi wanahitaji elimu kufika kule mbele ambako ni malengo yao. Kwa hiyo binafsi na nimepokea sana mapokeo mazuri ya kikao hiki, na nawapongeze pia walimu kukubali mapungufu na kuyafanyia kazi.
Leo tulikuwa na kikao cha wazazi na kimeenda vizuri sana kwa sababu wazazi wamepata nafasi ya kujua maendeleo ya shule, lakini pia wameweza kuijua mipango na mikakati ya shule ambayo inatarajiwa kufanyika kadiri muda unavyozidi kwenda. Lakini zaidi ya yote wazazi ndo wamiliki wa shule, kwa maana ya kwamba wazazi ndo wadau wetu wakubwa katika hii huduma ya elimu tunayoitoa. Wameweza kufika, wameongea na uongozi wa shule, wameelezea changamoto mbalimbali wanazozipitia wakati tunatoa huduma kwao, lakini zaidi ya yote wametoa ushauri ni namna gani tunaweza tukazi overcome hizo challenge. Kimekuwa ni kikao kizuri sana, wazazi wameongea kwa upole sana, lakini pia wameongea kwa msisitizo uliweza kusaidia uongozi wa shule kuchukua hizo changamoto zao na kuzifanyia kazi. Na pia napenda kuwapongeza wafanyakazi wenzangu kwa namna ya pekee ambavyo wameweza kuja kushiriki kwenye kikao hiki. Kwa pamoja tunaijenga Fountain yetu.
Mpaka kufikia hapo hatuna la ziada. Ulikuwa na mimi Lista Jackson, lakini director ni Chidachan Boy katika kuyasikiliza yale maoni na changamoto za wazazi katika kuendeleza taaluma ya wanafunzi wanaosoma katika shule hii ya msingi ya Fountain Gate iliyopo jijini Dodoma, Tanzania. Hatuna la ziada, tukutane tena katika kipindi kijacho ambacho kitaelezea pia mengine kuhusiana na kikao hichi, lakini mrejesho wa yale yaliyoongelewa siku hii ya leo yatakuwa yamekaeje. Tuonane kwa wakati mwingine. Bye bye.